Katika imani, awali ya yote napenda kuihusia nafsi yangu pasina ya kuzisahau nafsi zenu vile vile juu ya kujipamba na maamrisho ya Allah na kukaa mbali na yale ambayo ametukataza Allah azza wa jalla, kwani hii ndiyo tabia ya mu'min na huu ndiyo muonekano ambao anatakiwa kuonekana nao mu'min katika maisha yake yote ya hapa duniani. Anatakiwa ajipambe katika yale ambayo ameamrishwa na Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, mazingira ambayo ulikuwa ukionekana nayo ndani ya mwezi wa Ramadhani na muonekano ambao ulikuwa unaonekana nao ndani ya mwezi wa Ramadhani, mpaka ukawa unapigiwa mfano, mpaka ukawa unaigwa katika jamii ndani ya mwezi wa Ramadhani, ulikuwa unaonekana katika mazingira ambayo ni mazuri, mazingira ya kumridhisha Allah. Hivyo hivyo unatakiwa uishi katika mazingira hayo ndani ya miezi mtukufu. Wale ambao wanauabudu mwezi mtukufu wa Ramadhani wafahamu ya kwamba hivyo wanavyofanya na makusudio yao ya kuabudu mwezi wa Ramadhani, wafahamu ya kwamba watakuwa ni wenye kupata hasara kubwa sana hapa duniani, lakini kesho akhira mbele ya Allah azza wa jalla. Man kana ya'budu Ramadhana, yoyote yule anayeuabudu mwezi mtukufu wa Ramadhan, fa inna Ramadhan qad intaha, hakika mwezi wa Ramadhani umemalizika. Waman kana ya'budu Allah, na yoyote yule anayemwabudu Allah azza wa jalla, fa inna Allah hayyun la yamut, na Allah yu hai na wala hapa hajafariki. Ndugu zangu katika imani, leo misikiti mbalimbali ilikuwa ikipendezeshwa kwa kusoma Qur'an, ilikuwa ikinawiri kwa visimamo mbalimbali, misikiti ilikuwa ikijaa imesheheni watu, lakini leo hii Ramadhani inamalizika na watu wanaondoka katika misikiti, wanarudi katika maasi, wanarudi katika mambo mbalimbali ambayo yanamchukiza Allah. Vipi utafariki katika hali hiyo na utakwenda kumjibu nini Allah azza wa jalla? Baada ya mwezi wa Ramadhani kumalizika, ukawa ni mwenye kurudi katika yale ambayo yanamchukiza Allah. Kama ni watu wa baa wanarudi katika baa, kama ni watu wazinifu wanarudi katika uzinifu, katika mambo mbalimbali ambayo yanamchukiza Allah. Hebu fikiri, leo umefariki katika uzinifu, utakwenda kumjibu nini Allah azza wa